Na unadhani katika matokeo yaliyoanza katika hatua ya makundi, hatua ya robo fainali, unahisi kwamba yanaakisi kitu gani ukizingatia kwamba timu ya taifa Tanzania hivi karibuni pia inarudi kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa kuwania kufuzu kombe la dunia?
Mimi bado nina imani na timu yangu ya taifa kwa sababu ni vitu tu mwalimu vijaribu kuviangalia. Kuna baadhi ya wachezaji pia waweze kuongezeka ili kuongeza nguvu. Kwa nini nazungumza hivyo? Tunaona kwa mfano leo hii naweza nikasema moja kwa moja lazima hii aipokee na ikubali kwamba ametukosea Watanzania. Kibu Dennis. Kibu Dennis ametukosea Watanzania. Angekuwepo kuna kitu kingeongezeka, kwa sababu ni mtu ambaye ni mshambuliaji mwenye nguvu. Stamina yake kwa wapinzani ingekuwa ni lazima ingeleta shida. Angalia kwa mfano leo tunavyokuja kuzungumza combination ya kipindi cha mwisho kama dakika 80 kuendelea, combination ya Saduni pamoja na Clement Mzize, ukaona pale kidogo wapinzani wanaanza kuona kwamba hii Taifa Stars muda wote anaweza katuadhibu, wakaamua kurudi kupaki basi. Hawakufunguka kama walivyofunguka wanavyoingia kipindi cha pili mpaka anapata goli dakika 65. Lakini kama mwalimu ataenda kuyafanyia kazi mapungufu tuliyoyaona kwenye national team, naamini national team yetu itaenda kuwa hatari zaidi.